Mahali Marx alisema umma ni sahihi kama kipima joto. The masses of the people are as accurate as a thermometer. Mwisho wa kunukuu. Umma haukosei, hata kama hawakusoma. Kama wao unawapenda watajua, kama huwapendi wanajua. Kama wao umekaa pale, wewe umekaa pale ni mtu tu, umekaa pale kulinda maslahi yako pale, watajua wananchi wale. Na nataka nikuambie, diwani uliyekuja hapa leo, jishughulisha na matatizo ya watu wako waliokuchagua kuwa diwani pale. Utashangaa sana. Hata kama matatizo walionao hayakuondoka, utasikia diwani wetu tulimuona anavyotuhangaikia, hata kama matatizo yameondoka pale. Watu walio ndani, walio wengi hapa hawapendi sana habari ya kuzungumza habari ya jawabu, wanazungumza habari ya jibu. Kuna tofauti kati ya jawabu na jibu. Ukikuta mahali hakuna culvert na watu hawawezi kupita, ukisema hatuna hela, hilo ni jibu. Lakini kama unataka kupata jawabu, sema hivi, nitaita wananchi walioko katika eneo langu hapa, tutaweka daraja la muda hapa, tutaweka na magogo ya muda hapa, ili watoto waende shule, ili watu waende msikitini wakasali, ili watu waende kanisani wakasaidiwe, na wale wenye mizigo watavusha, watakwenda upande wa pili, watakuta fuso kule. Hilo haliitwi jibu, hilo linaitwa jawabu. Hilo maana yake umesimama katika maadili ya kazi yako, umeonyesha njia. Siku hizi majibu hapa tunayotoa haraka haraka, haiko kwenye bajeti, haikutengwa, hatukufanya, tumemaliza. Alafu anaondoka majisika, anamwambia mke wake, nimetoka kazini. Ulitoka kazini au ulikuwa kwenye kula firigisi? Amemaliza, amekwenda na diwani uliokuja hapa, mkurugenzi uliokuja hapa, mkuu wa idara uliokuja hapa. Hata ukifika mahali, unapoingia mahali hivi, unapopiga makofi, huwezi kupiga makofi papa hapa hapa, mupe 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 mupe. Wanasema huyu mmesema ni mkuu wa idara au kicheche? Zinapigwa muziki wale wakana bongo mani, unaanza kunengua, mupe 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 mupe. Eh bwana, unatoka mpaka unakuwa na koti unatupa pembeni hapo. Alafu watu wanasema umesema yule dali asema mkurugenzi. Eh bwana, mbona tumeliwa hapa? Makofi, upiga makofi, huwezi kupiga makofi tu, unapiga makofi taratibu. Huwezi kukaa hapa tunasikia wewe ni kiongozi wetu hapa, tunasikia mara umemtia vibao mkeo, umempiga. Ai, tunasema kama huyu mke wake anaweza akamfanyia hivi au watoto wake anawafanyia hivi, na sisi itakuwaje? Maadili ya kazi. Pakifunguliwa muziki pale, muziki kucheza pale, unacheza taratibu. Unampeleka, unamaliza, unacheza. Watu wote mkitoka pale wanasema hivi, yule nani ambaye yule ndiye mkuu wa wilaya yetu? Yule nani ndiye katibu tawala?